أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki aljumua ya leo, aljumua ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kupata taufik kuja kutekeleza ibada ya swala ya aljumua, tukiwa katika siha, tukiwa katika afia, tukiwa katika bashasha na tukiwa katika saumu tukufu. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha na neema hii. Tunamuomba Allah azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile zifike kwa ali zake na masahaba wake wema na waja wa Mungu wote watenda mema. Ndugu zanguni, na kuhusieni na pia mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa, kwa sababu takwa ndio mlango wa mambo yote ya kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye ni katika watu wenye takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, hii ni sura ya pili, aya namba 183, anatuambia hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, nyie watu, nyie binadamu, nyie, kuna andiko la tangu azali limeandikwa juu yenu, na andiko hilo ni lazima, hakuna wa kulifuta, haliondoki. Mufanye kitu kinachoitwa saum, mjizuie kula na kunywa na vitu vinginevyo ambavyo vinaiharibu saum. Na hayo ambayo mnayoambia kujizuia, na hiyo saumu mnaoambiwa kufunga, sio nyinyi tu kwamba ni wa kwanza. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, vile vile na wale watu waliokuja kabla yenu, mjijue kwamba nyinyi sio wa kwanza, wako wengineo waliokuja kabla yenu, na wao walifaradhishiwa kitu kama hiki as-saum. Na kwa nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kuwa na taqwa. Subhanallah. Waislam, ndugu zangu, wanamume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha katika aya hii kwamba yeye yupo na sisi, yeye anatutakia kheri na anatutakia mema. Mwenyezi Mungu ametuumba, na baada ya kutuumba na kutuweka hapa juu ya uso wa ardhi hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa majukumu maalum. Na haya majukumu kwa kila Muislamu ni lazima afahamu, na si Muislamu tu, kwa kila binadamu ajue kwa nini yeye yuko hapa juu ya mgongo wa ardhi hii ya Allah. Umetoka wapi na unakwenda wapi ya Muslim, ya mu'min? Hili ni jambo ambalo kila Muislamu ajiulize, kwa nini leo hii yeye anajikuta yuko hapa na amepita katika hatua mbali mbali, Ambazo hata maelezo yake ni magumu kuyaeleza mtu akaelewa. Mtu anapokuambia au wewe mwenyewe unapojiuliza ulivyokuwa ndani ya tumbo la mama, namna gani ulivyokuwa unapumua, ulikuwa unakula namna gani, na vipi ulikuwa wewe huko unafanya mambo mengine yote ya kibinadamu. Subhanallah, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayejua. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka juu ya ardhi hii si kwa sababu tu ni abatha, kwamba yeye hakuwa na kazi ya kufanya basi akafikiria tu basi wacha afanye kucheza tu na vitu kama hivi, watokee binadamu basi namna hivi. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wazi wazi ndani ya Qur'an, ma khalaqtu al-insa wal jinna illa liya'budun, mimi sikuwaumba majini na binadamu kwa mchezo mchezo tu, wanarukaruka tu, wanagaragara, wanakwenda hivi wanarudi. La, nimewaumba kwa kazi maalum, wawe ni watiifu kwangu. Nitawapa maagizo, mipangilio na mambo mbalimbali ambao wanatakikanwa wayafanye katika muda wao wote wa uhai juu ya mgongo wa ardhi. Illa liyabudun, wawe ni ibada, ni waja, ni watu wa kunisikiliza na kunitii mimi. Ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi hapa, si kwa sababu tu ya kucheza. Sasa katika maisha yetu, ndugu zanguni, tuna mambo chungu mzima ambayo yanatukabili usiku na mchana, kuanzia Muharramul Haram mpaka Dhulhijja, miezi 12 ya mwaka mzima tunakuwa na vitu vingi sana, na vitu hivi vinatuyumbisha baadhi yake, vinatutoa kwenye mustari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia daima tumuombe ihdina sirata almustaqim. Tizama, na dua hii imewekwa ni katika dua ambazo ndani ya swala katika Surat al-Fatiha imo kila siku mara tano, ihdina sirata almustaqim. Allah anatutakia kheri, tuwe kwenye njia iliyonyoka. Sasa kuna misukosuko ambayo inatukabili binadamu sisi mpaka njia iliyonyoka tukawa tena tunakwenda pembeni, tunakwenda hovyo, tunakosa utu, tunakosa ubinadamu, tunakosa heshima, tunakosa adabu, tunakosa ujirani mwema, tunakosa kuhurumiana binadamu sisi, tunakwenda hovyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na heka heka na misukosuko hii ambayo inatukumba, Allah akatuteuliwa mwezi mmoja, akasema waja wangu, nyinyi nakupeni mwezi mmoja wa Ramadhan. Huu mwezi ni zawadi, hadia. Zawadi hii muitumie vizuri. Zawadi hii itaondoa vumbi na tabu zote ambazo mmezipata katika ile miezi 11 minginewe. Ni mwezi maalumu, mambo yake ni ya ajabu kabisa. Mwenyezi Mungu ametupa mwezi huu wa Ramadhan zawadi ya ajabu kabisa, zaidi ya zawadi unazozijua wewe binadamu unaweza kuzipata kwa binadamu mwenzako. Ni zawadi ya ajabu na ya kipekee kabisa. Kwa hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki kuipokea zawadi hii, na hakika tunaipokea kwa mikono miwili, kwa sababu ni shida, ni tabu kweli kweli mtu ambaye alioipata zawadi hii halafu siku ile ya hesabu akawa analia ya laitani kuntu turaba. La, hii ni zawadi maalumu spesheli kabisa kwa ajili yetu sisi binadamu, ili tuweze kupata asaada, maisha mazuri fi dunia wal akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia mumefaradhishiwa nyie saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani sasa. Sasa hii saumu tulionayo si ya khiari. Mwenyezi Mungu ameweka ni lazima. Na tizameni huruma yake Allah. Allah kwa kawaida binadamu sisi ametuwekea njia nzuri, mbaya, akatupa akili ya kutuongoza.
Wahadainahu najdaini, Allah ametuwekea namna hivi kwamba binadamu huyu baada ya kumuumba nimemuonyesha na kumpa mafundisho maalum kupitia kwa mitume, manabii, maimamu, mashekhe, maulama, kumfahamisha kwamba hii ndiyo njia ya kupita. Wahadainahu najdaini, tukamuongoza. Ukipita hapa mambo ni barabara, ni safi, na ukipita huku umeumia. Yote tumemwambia. Na si hivyo tu, tukamletea na vitabu na watu spesheli wakuja kumsisitiza na kumkokoteza huyu mwanadamu asiache njia hii iliyonyoka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia kheri tuipite ili tuweze kupata saada fi dunya wal akhirah. Akatuhiarisha. Kwa hiyo binadamu wallahi anakaa hapa, wakati wa swala unafika, mtu mwingine hataki. Tizama, jambo la kheri lipo, hataki, basi. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah anasema kutiba alaikum, hakuna khiari. Ni kweli hadainahu najdaini, mwanadamu huyu, hili ni zuri, hili ni baya, ni hakika. Lakini hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kufunga. Tizama Mwenyezi Mungu kwa huruma yake anatuambia msifikiri kwamba ninawaonea, la'allakum tattaqun, mpate takwa. Hii takwa ndio itakayofanya maisha yenu hapa juu ya mgongo wa ardhi yawe ni maisha mazuri ya furaha, na ardhi hii iwe ni mezraatul akhira, ni shamba la kweli la kwenda mavuno yake kuyatumia vyema huko akhera. Mnapata takwa. Ndugu zangu, takwa mufassirina wamefasiri kwa namna mbalimbali, kilugha na kiistilaha, lakini yote kwa yote takwa ni kitu maalum, ni nguvu maalum unayokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe unayafanya mambo lillahi Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina, mukhlisan lahu, unafanya kwa moyo safi mweupe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na kitu namna hivyo kinachoitwa takwa, wala hufanyi riaa fulani anione, la, wala hufanyi fulani anisifu, la, wala hufanyi fulani sijui anipe kitu, hakuna. Unafanya qurbatan ila Allah, kwa ajili ya kutaka ule ukaribu na Allah, kwa sababu yeye Allah ametuambia kabisa kwamba binadamu huyu, ma khalaqtu al-insa wal jinna illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na majini kwa mchezo, ila wawe katika utumishi maalumu. Tuwe ni watu ambao tunaofanya mambo mazuri hapa kwenye mgongo wa ardhi, kesho tuweze kupata thawabu na ujira uliokuwa mkubwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea takwa. Hiki kitu ni kitu maalum speciali kabisa ambacho kinatuongoza sisi katika mambo yetu haya ya maisha hapa juu ya mgongo wa ardhi, tuishi vizuri. Wewe mwenye nguvu umuone mwenzako alikuwa dhaifu, mnyonge, na yeye anastahiki zake, na wala usimkanyage tu ukamsukuma tu kwa sababu yeye hana maguvu, hana kifua kipana kama ulichokuwa nacho. Wewe mwenye nacho una mapesa, usimdhalilishe huyu fakir bais miskin, ukasema wewe naye ni mtu unaweza kuzungumza mbele za watu. Sheikh, binadamu tuna matatizo. Kuna kisa kimoja, Bilal al-Habash wakati wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akiwa ndani ya maswahaba wenziwe, anazungumza Mtume na maswahaba wake, na yeye Bilali anazungumza. Wallahi, wanatokea baadhi wanasema, ya Rasulullah, Ibn Sauda, na huyu naye mtoto wa kijakazi mweusi ana la kuzungumza mbele ya sisi. Tizame mwanadamu huyu, mtizame mwanadamu huyu alivyokuwa ni jeuri. Akipata cheo, akipata pesa, akipata nafasi, akipata madaraka, akipata sauti tu, basi anataka kuwavuruga binadamu wenzake. Allah hataki namna hiyo. Sasa ili kuondoa mambo hayo ya ujubu na takaburi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kitu kinachoita takwa.
Hii takwa ndio inavunja vunja kabisa mizizi ya kishetani, mizizi ya kiriaa, mizizi ya hovyo hovyo ni takwa. Sasa Allah atuambia ndugu zangu Waislamu kwamba la'allakum tattaqun, mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu tukufu ya Ramadhani ndiyo ambayo kwayo tunapata medali ya hali ya juu kabisa ambayo haina mfano, ambayo ni takwa. Kwa hivyo Waislamu wote mahala popote tulipo, iwe ni Afrika, iwe ni Ulaya, ni Marekani, ni Australia, ni Asia, ni wapi, kila mahala, tuhakikishe wallahi tunu hii ya namna yake ambayo haina mfano tunaipokea na tunaitunza na tuweze kuihafidhi vilivyo, ili tuweze kupata mema na mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia sisi waja wake, sisi viumbe wake ambao ni dhaifu wala hatujiwezi, ambao dakika yoyote na muda wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatuita tukaondoka. Tutakwenda na nini? Sasa tunapokuwa tunaupata mwezi kama huu, ndipo pa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawa sawa, na sio kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah imetosha. Hapana, kwa vitendo onyesheni Waislamu mahala popote mlipo kama kweli mnamshukuru Allah kwa neema hii ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Matendo mazuri yanatakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huruma inatakiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kadhalika na kadhalika na kadhalika, matendo yote, ujirani mwema kwa aliye Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Tukae kwa furaha na sisi tuwe ndio mfano wa kuigwa. Watu wote, viumbe wote wanaoishi juu ardhi hii watutizame Waislamu kweli kwamba hakika mfungo wa Ramadhani una kitu cha ajabu, una takwa, na Muislamu unaonekana kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba kweli unayo saum, na saumu ile umeitekeleza vilivyo kabisa. Hii itajaalia na kutufanya sisi kwa mujibu wa saumu hii tuwe ni waadaina, tunawaita watu waje kwenye haki, waje katika la ilaha illa Allah, kwa sababu ambavyo tunavyokuwa. Tusiwe wavivu. Huu ni mwezi, ni mausim, ni msimu maalumu wa mavuno. Ndugu zanguni Waislam, bismillahir rahmanir rahim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, atupe nguvu, atujaalie tuwe ni watu ambao tunashikamana vilivyo na maagizo na maelekezo yote mema ambayo tunatakikana tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema za kula namna ambazo anatuneemesha usiku na mchana, na hususan katika kipindi hiki tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa neema ya kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake imo saumu, saumu ambayo huwezi kuipata katika miezi minginewe tofauti na mwezi huu wa Ramadhani. Tunamshukuru Allah kwa kutupa nafasi, kwa kutuachia pumzi hii angalau na sisi tukawa tumejumuika na wenzetu ambao dunia nzima wamo ndani ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Tunakushukuru ya Rabbana, na tunakuomba ya Allah uzifikishe swala na salamu kutoka kwetu zifike kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia zifike kwa kizazi chake al-itrati tahira, na vile vile swala na salamu zetu zifike kwa masahaba almuttaqin na kwa waja wa Allah as-salihin. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya pili nitasoma maelekezo ambayo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyaelekezwa kwa Waislamu wakati ule ulivyokuwa unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili angalau kwa maelezo machache ambayo tu nayachukua katika hutuba ile tuweze na sisi kufuata muongozo ule ili tupate mema, tupate medali ya takwa. Ndugu zanguni Waislamu, vinginevyo wapi tena sisi tupate maagizo, tupate muongozo zaidi ya muongozo wa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hutuba yake aliyoihutubia wakati wa makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliwaambia Waislamu, aliwaambia maswahaba, akawaambia hivi: ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira, shahruhu inda Allahi afdalu shuhur wa ayamuhu afdalu alayam wa layalihi afdalu layal wa saatihi afdalu saat, wa huwa ash-shahru du'itum fihi ila diyafati llah wa ju'iltum fihi min ahli karamati llah, anfasukum fihi tasbih wa nawmukum fihi ibada wa amalukum fihi maqbul wa du'aukum fihi mustajab, fasalu llaha rabbakum biniyati sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi, fa inna ash-shaqi man hurrima ghufranu llahi fi hadha ash-shahr al-azim. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwaambia Waislamu, aliwaambia maswahaba, watu nyie, ametumia neno annas, ya ayuha nnas, nyinyi watu, nyinyi viumbe wa Allah, hakika tayari mbele yenu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, na huu mwezi ni shahrullah, ni mwezi wa Allah, ni mwezi maalum. Ndani ya mwezi huu ndani yake zimejaa baraka, zimejaa rehema na maghfira, msamaha ambao huwezi kuupata katika miezi minginewe. Ni mwezi ambao mbele ya Allah ni mwezi bora kabisa kushinda miezi yote, na masiku yake, michana yake ni bora kabisa kuliko masiku mengineyo yote ya mwaka, ndugu zanguni. Na vile vile nyakati zake za usiku ni bora kabisa kuliko nyakati zingine zote za usiku, na saa zake ziwe ni za mchana ni za usiku, ni saa bora kabisa kushinda saa nyingine yoyote ile ambayo wewe unaifikiria. Unaweza kupata zawadi fulani, unaweza kupata hiki na hiki. Saa moja katika mwezi huu wa Ramadhani ni bora kabisa kuliko saa ile nyingine yoyote unaoweza kuipata na ukafanya mambo yako katika miezi minginewe. Hakika ni mwezi ambao duitum fihi ila dhiafatillah, mumeitwa nyinyi watu, nyinyi mumeitwa ndani ya mwezi huu kuwa ni dhuyufu Rahman, ni wageni wa Allah. Sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ni dhuyufu Rahman, na kama tunaliamini hili, ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe kwamba tuko mbele ya hadhara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na heshima, tuwe na adabu, tuyachunge maneno yetu tunayozungumza. Wewe huwezi kuitwa Ikulu alafu unakwenda kule unafanya fanya mchezo tu, unacheka cheka tu, unainama inama tu, hapana, lazima unakaa kwa adabu. Kwa hivyo Mtume anatuambia wazi wazi kabisa, wa huwa shahru du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao ndani yake mmepata mwaliko wa kuitwa kuwa ni wageni wa Allah, na kukubali mwaliko ni hii pumzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa na ukapata taufiki ya saum. Sasa jamani, tunataka nini zaidi ya zawadi hii? Sisi ni dhuyufu Rahman. Mwenyezi Mungu atupe nini? Atubebe vipi binadamu sie? Subhanallah. Waju'tum fihi min ahli karamatillah. Si hivyo tu kwamba mmeitwa tu mkaachwa hivyo hivyo, hapana, mmejaaliwa, mmefanywa nyinyi ndani ya mwezi mtukufu, mna karama za ajabu, mna mambo makubwa makubwa, mazito mazito ambayo katika miezi mingine hamuyapati, hamfiki katika daraja zile. Anfasukum fihi tasbih, zile pumzi ile unapumua, kama unazo pumzi mia ngapi, yani kwa usiku na mchana au kwa mwezi mzima, kila ile unaopumua ile basi inahesabiwa kwamba ni tasbihi, unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe nini ndugu zangu Waislamu?
Pumzi ambacho ni kitu ambacho maisha yako yanategemea pumzi hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake anaifanya hii pumzi ni tasbih, unamsabihi Mwenyezi Mungu. Akupe nini Allah? Ya Muslim, ya mumin, ayuha al-insan, ma gharraka birabbika alkarim. Kitu gani wewe Mungu akupe takrima, hisani na wema kiasi kipi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakuthamini na anakupenda na anakutakia kheri uingie ndani ya aljanna. Subhanallah. Wanaumukum fihi ibada, na ukichoka na saum na ibada, umekesha kwa swala za usiku, tahajudi na kadhalika, wewe ukiupata usingizi ambao usingizi huu kwako wewe ni dawa ambayo inaweka marekebisho na kuweka mizani sawia ndani ya mwili wako ili ukae vizuri, uchangamke, ufanye kazi zako za kila siku vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu anaongeza kitu kingine, anakuambia usingizi wako unaolala sio tu unaishia kukufaidisha kimwili, kupata utanashati, kupata nguvu na kadhalika. La, wewe unahesabiwa kwamba umo ndani ya ibada, ibada ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema illa liyabuduni, majini na binadamu nimeumbwa wafanye hivi. Sasa wewe hii usingizi unaolala ni ibada tu, wallahi unaandikiwa mema tu, mazuri, mema mazuri, mfululizo. Subhanallah, ya mu'min, ya muslim, ni bahati kubwa. Wa amalukum fihi maqbul, amali yako unayoifanya nzuri ndani ya mwezi huu inakubaliwa. Toa sadaka, mpe fakiri, mpe maskini, soma Qur'ani, mtembelee jirani, watembelee wajane, wazee wasiojiweza na kadhalika. Mambo yote ya kheri, fanyeni mambo yote mashruati ya kheri katika mtaa. Safisheni mitaa yenu, safisheni nyumba za wazee wasiojiweza, nende fanyeni, mwafulieni nguo na kadhalika. Mambo yote ya kheri fanyeni, ni makabul, yani haina shaka hata kidogo, haina kukopesha ndugu yangu, unapata moja kwa moja. Wa duaukum fihi mustajab, na dua unaloliomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani moja kwa moja unapata jawabu, linajibiwa. Sasa unataka nini? Unataka umuombe nani? Ujidhalilishe wewe binadamu, wewe kiumbe wa Allah? Vipi Mungu anakupa hii nafasi? Una shida? Ndiyo, niombe sasa, mimi niko hapa, mimi niko tayari kukusikiliza. Nini shida zako? Oh, mimi unajua jana, sasa nimeamka mimi. Ma hadha ya muslim, ma hadha ya muslim, ya muslim, ya muslim, ma gharraka birabbika alkarim. Tumieni fursa hizi adimu kabisa. Mwakani anajua Allah subhanahu wa ta'ala anatakaifika. Kwa hivyo hizi fursa msitumie, msitumie ndugu zanguni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, msichoke. Fasalullaha rabbakum biniyati sadiqa, muombeni Allah muumba wenu kwa nia safi za kweli kabisa, mtaona matokeo yake. Hakuna haja ya kwenda kule kwa kina Kabuitunge, sio akina nani, nifanyie hiki bwana, nivishe hili ziri. Hamna. Ombeni ndani ya mwezi mtukufu huu, mtaona mambo yatakavyokuwa. Wa qulubin tahira, na mumuombe Mwenyezi Mungu kwa mioyo safi. Safisheni mioyo yenu, ondoeni uchafu wa kishayatini, hamazati shaitania, ile misukosuko na mikambi ya kishetani, ondoeni ndani ya vifua vyenu. An yuwaffiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi, Mungu akuwafikisheni mfunge vizuri ndani ya somo, muache kusema sema maneno ya uongo, muache kusengenya watu, muache kuongeza ongeza aliyokuwemo asiyokuwemo na kadhalika. Na vile vile msisahau tilawati kitabi, kusoma kitabu cha Allah. Anatuambia Mtume, fa inna shaqiya man hurrima ghufranullahi fi hadha shahr alazim. Ashaqi, mtu mbaya wa hovyo kabisa, ambaye hana thamani, si mbele za Allah tu, hata mbele za wanadamu wenzake, ni yule mtu ambaye zawadi kama hii tumepata dhiyafati Rahman, sisi tumepata mwaliko, tuko ikulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Halafu mwezi huu siku 30 zinakwisha, upo vile vile, hujabadilika vyovyote, roho yako tu imepinda tu, dhana mbaya mbaya tu, unasema watu vibaya vibaya tu, huna hata husni dhani, kila mtu unamuona tu anakusema tu. Sasa wewe saumu yako imekuwa nini? Ndugu zangu, ndugu yangu Muslim, Ndugu yangu Muislam, tuhakikishe tunazichukua hizi fursa. Kwa hakika hutuba hii ni ndefu, lakini muda nao hauturuhusu. Inshallah zitakuwa zinasomwa hatua kwa hatua ili tuweze kunufaika, tupate hamasa, tupate nguvu ya kujitolelea kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa daraja ile, aweze kutuvika nishani ile, na inshallah tutaipata. Maanake ametualika mwenyewe kwamba njoni, nina kitu cha kukupeni, nina zawadi ya kukupeni, nayo ni attaqwa. Hii nishani, tusikubali mtu yoyote mwezi wa Ramadhani unakwisha halafu yeye anatoka hivi, vipi bwana, mimi wapi, mimi hivi, ni wewe mwenyewe hutaki. Sasa kama hutaki utakiona cha mtemakuni. Maana yake Waswahili husema mkataa pazuri pabaya pamngojea. Maana yake ni mwenyewe, usimlaumu mtu kwamba mimi bwana nimeonewa. Kuonea nani? Na fursa kama hizi ambazo ni za ajabu kabisa, ni za kipekee kabisa, ambazo huwezi kuzipata katika miezi mingine yote ile isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani umezipata, halafu unazichezea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa اللهم صل وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد المصطفى. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على الإمام علي المرتضى. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء بنت محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على الإمام الحسن المجتبى. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام الحسين الشهيد بكربلاء. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام محمد الباقر. اللهم صل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم وعلى الإمام موسى الكاظم. اللهم وعلى الإمام علي الرضا. اللهم وعلى الإمام علي الهادي. اللهم وعلى الإمام الحسن العسكري. اللهم صل وسلم على الإمام صاحب الزمان الإمام محمد المهدي المنتظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد.